Ukizungumzia tasnia unazungumzia jopo kubwa la watu wanaofanya sanaa za aina mbalimbali. Sasa leo hebu tumwangalie Nelly Kamwelu ambaye huyu ni half caste wa kizungu, na siku za hivi karibuni alionekana kitrend baada ya kuonekana na kisi na mwanamke mwenzie ambaye ni mwanamke aliyekuwa wa S2 Kizi na sasa hivi anatoka na Baddest ambaye ni producer. Lakini siku za hivi karibuni aliweza kuomba msamaha na kusema kwamba alikuwa yuko vibaya mentally. Sasa siku ya leo pia ameweza kuposti kitu kingine ambacho kinazidi kutudhihirishia kwamba huyu mwanadada kweli hayuko vizuri kiakili kwa sababu ya matatizo ambayo amekuwa akiyapitia. Amemposti mama yake katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption ndefu kabisa. Na kama ulikuwa hujui tu ni kwamba Nelly mama yake ni mzungu, yani pure, na ndio maana yeye anaonekana na muonekano ambao umekaa kichotara. Katika ukurasa wake huo ameposti hiyo picha na kuandika, "I can't wait to see you smile and hear you laugh, that crazy loud and funny laugh, I love you," akiwa na maana kwamba hawezi kusubiri kumwona mama yake akiwa anatabasamu na kumsikia akicheka kwa sauti. Kisha akaendelea kwa kusema, "I love you, I'm praying for you, my friend, fam and fans." Anasema kwamba anampenda na anaendelea kumwombea. Wakati huo huo marafiki pamoja na familia na mafansi wake nao pia wakiwa katika kumwombea mama yake huyo. Anasema kwamba, "They are waiting for update all the time, mama, while you are there. I know you can see this cause they Allah's phone." Anasema kwamba marafiki pamoja na watu wengine wanasubiri kupata update ya maendeleo mazuri ya mama yake kwa sababu anaamini huko aliko katika hospitali wanaruhusu simu. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba mama yake na Nelly yuko katika hali ambayo anahitaji uangalizi ama anaangaliwa kwa sasa hivi, na ndio maana Nelly anapitia wakati mgumu. Anasema kwamba, "This post is for you, this love is for you, get well soon, my paradise, my goddess, my queen." Kisha akamaliza kwa kuandika kwa lugha ya Kitaliano hapa chini, ikiwa ina maana kwamba huyu mama ni Mtaliano na amemwandikia Kitaliano na amemtakia afya njema, aendelee kupata ahueni na apone very soon. Kwa hiyo mambo mengi pengine anayopitia huyu mwanadada Nelly ambaye ni mwigizaji wa tamthilia ya Huba akiwa kama mwigizaji mpya aliyeingia siku za hivi karibuni, huenda akawa anatokana na maisha ambayo anaendelea kuyapitia kwa wakati huu hapa. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kikubwa cha kufanya na cha muhimu ni kuweza kumwombea Nelly pamoja na mama yake, na pia anaendelea kuhitaji maombi yenu. Amewaomba pia muendelee kumwombea mama yake aweze kupata ahueni ili Nelly aweze kurudi katika hali yake ya kawaida mentally, nikiwa namaanisha kichwa chake kiweze kukaa vizuri na aendelee kufanya majukumu yake kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Basi usiache kusubscribe kwa kuendelea kupata update zetu zote kutokea hapa The Empire. Tukutane tena wakati mwingine.